Nimeona wanapita pita mitandaoni wanasema sijui watu wametekwa. Mimi hapa siku moja isiyokuwa na jina nitatoa orodha na namna ambavyo John Heche na wenzake wameshiriki kutesa, sio kuteka, kutesa na kuua vijana wasio na hatia, kisa tu wamepingana nao kimawazo. Na niwakumbushe kwenye siasa, na hiyo nitoe wito kwa watu wote, viongozi wote, mnapokuwa mnaelewana, mnapokuwa mnashirikiana, jitahidini msitoe kila siri kwa watu wenu. Siku watu wengine wakishahama wanajua kila kitu, hamtaendelea kuongopa tena. Ni kweli iliwezekana Chadema kuongopea umma kwamba serikali inaua mwaka 2011 kurudi nyuma. Ni kweli iliwezekana Chadema kutengeneza matukio serikali ionekane imeingia mkenge 2011 kurudi nyuma, kama walivyotengeneza tukio la Arusha wakasababisha watu wakafa, kama walivyotengeneza tukio la Morogoro akafa mwanahabari Arizona, kama walivyotengeneza tukio la Iringa akafa mwanahabari Mwangosi, kama walivyotengeneza tukio la Temeke wakamteka, kumtesa na kumpiga Yona, kama walivyotengeneza tukio la Musa Tesha wakampiga na kumwagia tindikali, kama walivyotengeneza tukio la Bagamoyo walivyomteka, kumpiga na kumtesa mkurugenzi wa Jambo Media Group John Marwa, na kama walivyotengeneza matukio mengine, lakini ni mwaka 2011 kurudi nyuma, mwaka 2015 kurudi nyuma. Baada ya mwaka 2015 kuja mbele, hatutaruhusu. Tutasema kweli kweli kweli. Habari za kutaka kutengeneza siasa za kizamani kwamba wachafue wachafuke upate huruma, hapana. Kama chama mmesajiliwa kisiasa, fanyeni kazi zenu za kisiasa. Kama CCM wamesajiliwa kisiasa, wafanye kazi yao ya kisiasa. Chadema mmeomba kibali cha kusajiliwa kisiasa, fanyeni siasa. ACT fanyeni siasa. Msitengeneze huruma. Mimi nina ushahidi, nimeupeleka maeneo mbalimbali. Namfahamu nani amemwagia tindikali Musa Tesha, yuko hai, yupo Igunga pale. Namfahamu nani amemteka Yona wa Temeke. Namfahamu na namjua nani alitaka kumpiga bastola zito ikaenda kumpiga marehemu Arizona Morogoro. Kwa hiyo Heche, Mnyika, chonde chonde chonde, msisababishe tuvuane nguo. Taifa letu ni muhimu kabla ya vyama vyetu. Wewe Heche leo ni makamu mwenyekiti. Kabla yako makamu mwenyekiti alikuwa Lissu. Kabla ya Lissu makamu mwenyekiti alikuwa Profesa Safari. Kabla ya Profesa Safari makamu mwenyekiti alikuwa Said Amur Arfi. Kabla ya Arfi makamu mwenyekiti wa Chadema alikuwa marehemu Chacha Wangwe. Kabla Chacha Wangwe makamu mwenyekiti wa Chadema alikuwa Waidi Amani Kaburu. Kabla ya Kaburu makamu mwenyekiti wa Chadema alikuwa Dr. Wilbrod Slaa. Manake nini? Manake cheo ambacho unataka kukitumia leo kuchafua taifa kilikuwepo kabla yako. Walikuwepo viongozi kabla ya wewe. Tafadhali, tutaonana wabaya. Hakuna takataka yoyote mnayoifanya haijulikani. Mimi sio tu nimekuwa mwanachadema, nimekuwa mwanachama kindakindaki, mwanamkakati. Nina orodha ya watu waliouliwa ndani ya Chadema, nina orodha ya watu walioua ndani ya Chadema, na ninafahamu mikakati namna ambavyo unaweza ukatengeneza tukio na serikali ikaingia mkenge ikajaa. Usiseme niwaambie nani alirusha mabomu pale Arusha wakati wa uchaguzi wa kura za uchaguzi mdogo wa kurudia madiwani. Tutasema. Usiseme nani alilipa vijana kwenda kukata chainsaw Nyololo Iringa baada ya kumaliza zoezi la kuzindua tawi, barabara zifungwe ili mauaji yatokee. Tunasema Chadema, jibuni hoja. Kwa nini mmedhulumu michango ya watu? Mmepeleka wapi hizi pesa? Kwa nini watu waliokaa Nairobi wasiishi kwa gharama zao, wasiishi kwa gharama za Amnesty International, waishi kwa kutegemea michango ya watu? Pelekeni hela kwa mzee Alute, rudisheni hela yake. Pelekeni pesa mlizokusanya za mzee Mtei, rudisheni hela yake. Pelekeni michango ya Hanang mliokusanya Hanang.
Acheni mambo ya kukera watu. Msifikiri serikali kwa sababu imekaa kimya, sisi tutakaa kimya. Sisi tutawasema. Tutawasema kwa sababu hakuna mnachofanya, hatujui. Na wa challenge wanahabari. Kamuulizeni mkurugenzi wa Jambo Media kama wajamteka siku 4 wakampiga, leo wanazunguka naye. Sasa kama waliweza kumteka mkurugenzi wa Jambo Media yuko mjini barabarani, wanashindwaje kumteka Kibao? Kama waliweza kumteka Yona Watemeke wakampiga wakamtupa Ununio, wanashindwaje kumteka Kibao? Kama walitaka kumuua Zitto Kabwe, naibu katibu mkuu, wakamtia sumu akaokolewa, tukamwokoa Muhimbili nini pale Aga Khan, wanashindwaje kuua wenzao? Chonde chonde chonde, mpo kwenye jumba la vioo. Heche na wenzako mpo kwenye jumba la, msirushe mawe, ili taifa ni letu wote. Fanyeni siasa, shindaneni kwa siasa, acheni habari za kudanganya watu. Mimi nina documentary ya mkakati wote wa Chadema kufanya vurugu. Mmekwenda kuua mtoto wa watu hapa. Hapa Akwilina hana hatia, mnapiga bastola alafu mnasema polisi wameua. Sasa mimi kwa leo naishia hapa. Baada ya hapa sitakuwa namsalie mtume. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waandishi.